Ulivaa sare inayoitwa gauni la shule au sare ya shule. Umechaguliwa kuja Chuo Kikuu cha UDOM. Wewe binti unayetaka uongozi, bado unavaa gauni la pili katika utaratibu wa kufikia lengo la kuwa kiongozi wa jamii, kiongozi wa taifa, kiongozi wa familia. Ndugu mgeni rasmi, gauni la tatu ambayo binti huyo hajafikia ni gauni linaloitwa gauni la mahafali, kwa sababu utakapomaliza wewe sasa unavaa lile gauni la pili, unakuja unavaa gauni la tatu linaloitwa gauni la harusi. Gauni la nne ni gauni la ujauzito. Wewe msichana, usipofuata utaratibu unaokwambia, unakwenda unavaa gauni la nne la ujauzito, hujamaliza gauni la kwanza, hujamaliza gauni la pili, unapotea, hujamaliza gauni la tatu. Wasichana oye! Wasichana safi! Mimi nisingefuata utaratibu huo, huenda hata hapa nisingekuwepo. Mwenyekiti wetu, mgeni wetu rasmi, asingefuata utaratibu, hata hiyo nafasi asingeipata. Viongozi wote walioko hapa, akina mama wenzangu, wasingefuata utaratibu niliousema, asingeweza kuufika. Niwaombe sana kwa heshima na taadhima kubwa, naomba tuzingatie utaratibu huu ili ndoto na malengo uliyojiwekea katika nchi hii uweze kuyafikia.
Binti mpo? Mpo? Kongamano hili ni imani yangu itachangia katika kumjenga binti huyu awe mtu mzuri mwenye maadili katika ulimwengu huu, katika Tanzania yetu, lakini katika familia tutakazoendelea kuzijenga. Mheshimiwa mgeni rasmi, wewe si mgeni katika chuo chetu, lakini leo unayo kofia ya mgeni rasmi. Nipende kutumia fursa hii kukukaribisha katika hafla hii ya kongamano la binti na uongozi katika chuo chetu ambayo imeandaliwa katika ndaki yetu hii.
Mabinti oye! Usawa wa jinsia oye! Viongozi wa wanafunzi mliopo, mama gavana, tambua uwepo wako mama, hongera sana. Gavana peke yake mwanamke katika chuo hiki cha Dodoma, tumpongeze kwa dhati, amethubutu na ameweza. Lakini nimshukuru sana makamu mkuu wa chuo kwa uwepo wake hapa, kwa kweli tumpongeze sana, pamoja na rasi wa ndaki Profesa Mwakalobo, wanaume wa nguvu hawa, pamoja na wahadhiri waliopo. Mroda ni haki yake kuwepo mahali hapa. Leo ni siku ya wanawake duniani. Kama nilivyosema, ni siku muhimu sana kwa sisi wakina mama, lakini na nyinyi, nikisema wakina mama pamoja na nyinyi, si ndio? Nyinyi ni wana mama wa kesho, kwa maana ya wanafamilia. Siku hii huadhimishwa kila tarehe 8 mwezi Machi kila mwaka. Sasa nini chanzo chake? Inawezekana mnajua, kwa wale wanaojua, wasiojua labda niwakumbushe tu kwamba hii siku hasa ilianza kutokana na wanawake waliokusanyika pale New York Marekani. Tunaambiwa walikuwa wanawake wapatao 15,000 mwaka 1908 mwezi Machi tarehe 8, na walikusanyika wakidai mambo muhimu hasa makubwa matatu. La kwanza ilikuwa ni kupunguziwa, wanawake wapunguziwe muda wa kazi. Nafikiri waliona kwamba wao ni wafanyakazi, lakini ni wazazi wa mama na walezi wa familia. Kwa hiyo wapunguziwe muda wa kazi ili wapate pia kufanya kazi majumbani kwao.
Kwa maana ya kuwa walezi na wamama na wake za watu. Hilo lilikuwa la kwanza. Lakini pamoja na kupunguziwa muda, wakaombewa waongezewe ujira. Wapunguziwe muda wa kazi, lakini waongezewe ujira, angalau wapate mshahara unaolingana lingana na majukumu yao kama wanamama, na nafikiri walikuwa wanachapa kazi vizuri tu, na hiyo ndio ilikuwa ombi lao la pili. Lakini la tatu, na ambalo nafikiri hilo pia linatuhusu, ni kuruhusu wanawake waweze kupiga kura.